Dini ya Kiislamu inapojiandaa kwa sherehe za Hajj, waumini 4500 pekee ndio watapata fursa ya kusafiri kwenda Mecca. Idadi hii ikiwa ya chini mno ikilinganishwa na miaka ya awali. Kulingana na Baraza Kuu la Kiislamu nchini SUPKEM, uchumi ndiyo chanzo cha hatua hiyo. Zainab Mohamed na mengi zaidi.
Kulingana na Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, hali mbaya ya uchumi pamoja na kuanguka kwa thamani ya shilingi ikilinganishwa na dola itaathiri idadi ya waumini watakaotekeleza shughuli za Hajj mwaka ujao.
The depreciation of the Kenya shillings against the hard currencies, especially the US dollar, means that the potential pilgrims will have to dig deeper into their pocket to finance their Hajj requirements. For those reasons, we in Kenya can only commit to take up 4,500 slots from the 10,000 until our economic situation improves.
Baraza hilo aidha limesema kuwa jumla ya maajenti 77 waliosaidia waumini kusafiri miaka ya awali itapungua mwaka huu. Maajenti 50 pekee ndio watakaopata leseni ya kusafirisha Wakenya mwaka ujao.
The reason for whittling down the number of Hajj agents has been occasioned by the new and stringent protocols put in place by the Saudi Ministry of Hajj and Umrah Affairs to govern the conduct of 2024 Hajj. Hence, after a series of consultative meetings with the Hajj agents, only 50 approved Hajj agents have the ability to meet and sustain the new protocols.
Katika sheria mpya zilizopitishwa na serikali ya Saudi Arabia, Kenya ilikuwa inapaswa kulipa dola milioni 1.6 kwa ajili ya waumini 4500 watakaoshiriki shughuli ya Hajj mwaka ujao. Hata hivyo, bado hela hizo hazijaweza kulipwa. Shughuli ya utoaji visa itaanza mnamo mwezi Machi mwaka ujao na kukamilika mwezi Aprili mwaka huo huo. SUPKEM sasa ikirai serikali kuwasaidia kwa dharura wale wote wanaopanga kushiriki katika shughuli za Hajj mwaka ujao. Zainab Mohamed, TV47.